Mkayachakate majibu yake, na wote waje kwa timu kwako hapa muyapitie wote nyie. Kiongozi wa shughuli za serikali katika wilaya ni mkuu wa wilaya, ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali. Kwa hiyo mnatoka huko timu yote, idara zote, mpitie na mje na majibu kwa mkuu wa wilaya kwamba hili tumelishughulikia, hili tumelishughulikia, hili. Mwisho yote mimi nayapata sasa likiwa limekamilika. Kitita kimekamilika, kimetekelezwa. Ile ya tarehe 18 mwezi wa 9 na hii ya leo watu 60.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameanza rasmi ziara yake maalum ya kusikiliza kero za wananchi na kutatua zitakazokuwa ndani ya uwezo wake, akidhamiria kuondoa malalamiko inayotupiwa serikali. Mtazamaji, ziara ya kiongozi huyu imeanza wilaya Nyamagana, viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana iliyopo maeneo ya Mkolani, ambapo wananchi wa jiji la Mwanza wamepata fursa ya kusikilizwa kila yenye kuwasibu bila shaka. Sasa nia yangu ni kukuonesha hali ilivyokuwa, namna kero zilivyosikilizwa na baadhi kutolewa majibu papo hapo.
Ndugu Chacha Asumani Masire, malalamiko yangu makubwa ni kuhusu kupewa madeni ambayo sio ya kiwanja changu. Kosa walilofanya halmashauri ya jiji, vile viwanja vilipimwa, baadaye wakampa mtu mwingine. Mimi mtaa wa Bugarika,
Usiweka mic.
Bugarika ya Bugando, kata ya Mahiri. Sasa wakaja wakasimama pale hati baada ya mimi kumilikishwa kiwanja changu nikamilikishwa kiwanja cha mtu mwingine namba 44.
Tusaidie.
Hivyo wacha kijana wangu anisaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, idara ya ardhi
Chacha, kaa mzee wangu.
ilifika Bugarika ikapima viwanja vyote vya Bugarika. Vilikuwa viwanja kama 3,000 na kitu hivi. Tukapewa hati. Mzee alipewa hati ya namba 46 mara ya kwanza.
Sasa sikiliza, naomba turahisishe hili jambo.
Turahisishe.
Nataka turahisishe.
Ni kwa
Mzee Chacha anasema mna hati, si ndio? Nyie hamna shida kuhusu hati, si ndio?
ndio mheshimiwa. Yaani tulipewa hati mara ya kwanza, tulipewa hati ambazo sizo.
Swala ni madeni.
Idara ikatutaka turudishe hizo hati.
Kwa hiyo mmepata hati zilizo sahihi.
Ndio tukarudisha hati ambazo sizo, wakatuandalia hati zilizo sahihi.
Shida hapa ni madeni.
Shida sasa naturundikia madeni ambayo yako kwenye zile hati tofauti na hizi za sasa walizotupa.
Anayehusika ni nani? Mbona vitu hivi vya kukaa tu mkamuelewesha mtu, nani anayehusika na jambo hili?
Vilikuwa viko recorded tayari, viko ndani na vina miliki. Kwa hiyo kwa maana hiyo, toka siku vimetolewa au toka siku vimemalizika kupima, ndivyo ilivyohesabika kwamba mtu anatakiwa aanze kulipa. Na kwa utaratibu kwa sasa hivi viko kwenye digital form, viko ndani ya mfumo, vinadaiwa kodi. Sasa yeye kiwanja chake kilikuwa namba 44, ndio anachotumia, ndio nyaraka ameipata jana au mwaka jana, lakini alikuwa anatumia lile eneo toka wakati ule limepimwa na likawa recorded toka wakati ule limepimwa, likawa limeingizwa kwenye mfumo toka wakati ule limepimwa. Kwa hiyo kama kiwanja kimepimwa, kiko recorded, kiko ndani ya mfumo,
Kilipimwa lini na hati mmewapa lini?
sikumbuki sawa sawa, lakini ni kama kuanzia 20 elfu mbili na
Maana mwisho yote inaweza kuwa ni mkazi wa asili anahangaika, mumpimie, mkampimia lini na hati mmempa lini? Msije mkaanza tu kwa sababu ulikuwa kuanzia ukazi wa asili mkamwekea hizo kodi.
hapana, yani toka wakati huo kilivyokamilika upimaji ndivyo kilivyokuwa recorded.
Kati ya upimaji na kutoa hati imechukua muda gani? Wewe si umemsikiliza jana?
Ndio 2005 mpaka ni miaka 17. Mheshimiwa, mimi.
Wewe Chacha, yule Mjita wewe Mkuria, si ndio?
Naam. Ndio.
Najua. Mje kwa mama hapa.
Wewe njoo na hivyo hilo faili lao lote libebe, nenda kwa mkuu wa wilaya. Na wewe Chacha mfike kwa mkuu wa wilaya, sawa?
Wilaya. Ndio.
Tujue ukweli. Sawa ndugu zangu?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anavyosema kwamba hilo eneo namba 40.
Ndio nimeshamaliza. Ukweli utajulikana.
Asante.
Kwa niaba yangu mkuu wa wilaya ataitisha huyo Mauma aje na faili na nyie muende na faili. Nimemuuliza swali, upimaji ulifanyika lini na hati imetolewa? Hajui. Sasa tufanyeje hapo? Kwa hiyo kwa mkuu wa wilaya, sawa?
Ndio.
Mtoe ushirikiano. Haya.
Mara baada ya kero hizo, mkuu wa mkoa Makalla akalazimika kutoa maagizo kwa mamlaka husika kuwa na kasumba ya kutatua kero hizo kwa wakati.
133 mkayafanyie kazi. Tumepata fursa ya kuwasikiliza. Wanachotaka ni utatuzi. Yale yaliyoko mahakamani tumewashauri kwamba haya yako mahakamani, hatuna uwezo nayo. Na wale ambao hawakuridhika na uamuzi wa mahakama tumewashauri kukata rufaa. Ndio ushauri. Kwa hawezi kukosekana watu wengine, anaweza akasimama akasema mkuu wa mkoa nilipomwambia akasema yeye mambo ya mahakamani hawezi kuingilia. Sasa ni mkuu wa mkoa wa aina gani asiyeweza kuingilia mambo ya mahakamani? Naye tutamuelekeza sheria zinasemaje, mihimili ikoje, lakini tumetimiza wajibu wa kuwasikiliza wananchi wetu. Na waacha mkuu wa wilaya, una kazi kubwa sana katika jiji la Mwanza. Alafu una bahati mbaya, wao wako huko, wewe uko huko. Utasema tunamtaka mtu fulani, nasikia anakuletea mtu mwingine. Sasa hawa aya 60 na ngapi leo? 60 watapewa kwa maandishi, wakayachakate majibu yako, na wote waje kwa timu kwako hapa muyapitie wote nyie. Kiongozi wa shughuli za serikali katika wilaya ni mkuu wa wilaya, ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali. Kwa hiyo mnatoka huko timu yote, idara zote, mpitie na mje na majibu kwa mkuu wa wilaya kwamba hili tumelishughulikia, hili tumelishughulikia, hili mwisho yote mimi nayapata sasa likiwa limekamilika. Kitita kimekamilika, kimetekelezwa. Ile ya tarehe 18 mwezi wa 9 na hii ya leo watu 60 ikiwa imekamilika. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akiwaita mara moja mnakuja hapa, sababu haya ni mambo makubwa namna mlivyoshughulikia. Leo hapa kila tukisema Mauma anasema aje kesho kutwa, hilo hatuna document, atuletee. Sasa kama ulikuwa unaanua ngoma juani, ndio hiyo sasa, nenda kajipinde mkafanyie kazi.
Migogoro ya ardhi ni miongoni mwa kero zinazoikabili wilaya ya Nyamagana.
Niwaombe kwanza na niendelee kutoa elimu pia. Zamani huko miaka ya nyuma kweli ilikuwa kuna changamoto ya kupata hati, lakini wizara ndio maana ikaleta hizi ofisi huku mikoani, idara zote zipo na zinajitosheleza. Tunaanza sisi mpaka msajili wa hati yupo naye anasajili na tunatoa hati kwa wakati. Na ikitokea mwananchi anapata changamoto kwenye kupata hati, tafadhali atutaarifu viongozi wa mkoa kwenye hii sekta ya ardhi kwa haraka, ili tuweze kuhakikisha anapata msaada wa kupata hizo hati kwa wakati. Utaratibu wa kupata hati sasa hivi ni rahisi, na ndio maana serikali ya awamu ya sita Ilipunguza hata gharama za umilikishaji na kuondoa baadhi ya vitu ili kila mwananchi sasa apate hati. Na sisi tunaamini unapopata hati, thamani ya ardhi inaongezeka, unaweza kuitumia ile hati kwenye kujikwamua kiuchumi, lakini migogoro pia inapungua na miji inajengwa sasa kila mtu kulingana na hati yake ilivyo. Tuna hati nyingi bado kwenye ofisi yetu ya msajili wa hati ambazo hazijachukuliwa. Na wakati mwingine nyinyi mmeshuhudia tunatoka na zile hati tunaenda kwenye kata na tunawatangazia wananchi kuja kuchukua, bado hawajitokezi kuchukua hati zao. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waje kuchukua hati, lakini pia kulipia vile viwanja ambavyo vimeshapimwa ili wapate hati. Taratibu za upatikanaji hati kwa sasa zimerahisishwa. Mwananchi usikae na ile mindset ya zamani kwamba kupata hati ni jambo gumu. Nafikiri sasa hivi mnashuhudia ardhi clinic zinaendelea Tanzania hii karibu kila mahali na hata kwenye mkoa wetu. Swala zima la kupata hati si swala gumu tena. Tuko tayari kuwahudumia, tuna utayari na tuna utashi. Tunaomba wananchi wajitokeze, tuwape, tuwamilikishe viwanja vyao, tuwape hati.
Baadhi ya viongozi wamezungumzia maamuzi ya mkuu wa mkoa kusikiliza kero za wananchi.
Kwanza mimi nianze kwa kukupongeza kwa utaratibu ambao kwa kweli unaleta tija na afya kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hizi kero na mwisho wa siku Chama cha Mapinduzi ndo kinaenda kuadhibiwa tunapofika kwenye kipindi cha uchaguzi. Lakini kwa staili hii ambayo tayari umeshaianza na mkuu wa wilaya alishaianza muda, na imani kabisa Chama cha Mapinduzi kinaenda kuimarika, na sisi kama chama tumeshaanza kufanya mikutano yetu ya hadhara kusikiliza kero, na sasa tunaenda kata kwa kata na sisi kwenda kusikiliza kero. Kwa hiyo serikali itakuwa inaruka kivingine na chama na sisi tunaendelea kivingine, lakini lengo letu wote tunajenga nyumba moja, na mwisho wa siku kabisa tutafika kwamba Nyamagana na Mwanza hakuna kero ambazo kwa kweli zinastahili mpaka watu watoke watokako waje wilayani au waende mkoani. Naamini kabisa hii itatujenga sisi na hasa wataalamu wetu wakuu wa idara, ni fundisho kwao, ni fundisho kwao, mbadilike tena, mbadilike kweli.
Lakini niseme tu kwamba kwanza tunakushukuru sana kukaa na sisi tangu asubuhi mpaka sasa hivi na wananchi kwa ujumla wao, kwa kweli nikupongeze sana. Lakini la pili, yapo matatizo ambayo umeelekeza hapa na mengi yamepata majibu na mengine umeelekeza yanakwenda kufanyiwa kazi. Imani yangu mkurugenzi yuko hapa, watendaji wa halmashauri wako hapa, lakini niseme tu kwamba tunaahidi kwamba yote uliyoelekeza tutakwenda kuyafanyia kazi na kuyatatua, na tarehe ambazo zimetajwa, imani yangu kwamba watendaji wetu watakuwa wameyatatua chini ya mkurugenzi wetu wa jiji la Mwanza ambaye naamini mchapakazi mzuri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana, mchapakazi mzuri. Na niseme tu kwamba tunakuahidi ushirikiano, tuko nawe bega kwa bega.
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.